Unavyofikiria. Mimi nimekuja tu mkili hata kuondoka mimi sitoka nirudi tena kwenye maisha yangu.
Shut up! Unazidisha makelele hapa, tunachotaka uzungumze tu.
Mimi nimekuja kwa bahati mbaya, niache niondoke. Nikiondoka sitorudi tena.
Sikiliza, wewe sitaki kuzungumza, ni jeuri, si ndio? Sasa utavuna jeuri yako.
Mkuu, anatucheleweshea muda huyu. Tumpeleke kwenye mzimu wetu akajipatia chakula.
Nimejaribu angalau kuonekana ati nina kakitu kakukufanyia, lakini wewe ni jeuri. Sasa tizama pale, tizama pale.
Mama! Mama! Nasema kweli, nasema sio nasema ukweli. Mama!
Unavyoona kiukweli mazingira ni mazuri mazuri, lakini ndugu yangu, unajua uchawi wewe? Haki ya Mungu, uchawi wazi wazi, uchawi wa nje nje, kila unakopita mauzauza mauzauza, nakwambia hapa hivi ndo nipo hapa, tumefika. Hatujafika kabisa bado, tumepitia sisi ndo kwa ndugu yake Chris hapa, nakwambia tumekuja nyumba tumekuta haina mtu, ndo hapo ametoka siku anakumwangalia huko. Ni mbali, unajua ni mbali, yani ukishuka hapa kwenye gari, unajua kutembea wewe kwenye milima ya mawe, nakwambia kwenye njia za kawaida 9 10. Sasa mauzauza, unajua mauzauza ndugu yangu nikataka kurudi, nataka zangu nirudi, ananiambia hapa huwezi kurudi, yani hapa kurudi tena wewe haiwezekani, yani hapa ndo umefika. Kwa hiyo ndugu yangu mimi najuta, lakini ndio hivyo, tutapambana tu. Sasa nitafanyaje? Wewe haya tunakwambia mahindi huko nakwambia yapo, nimeona njiani na hapa kuna
Wewe uli nani? Eh? Naleko ule nani?
Sikuelewi.
Nakuuliza wewe ni nani?
Mimi ni Suleji.
Suleji, mbona jina geni sana hapa? Na nani amekuruhusu kusimama hapa kwenye eneo langu?
Mimi ni mgeni, nimekuja na rafiki yangu Chris. Hapa ndio kijijini kwao. Kwa hiyo tumekuja hapa tumebisha hodi tukakuta mji umefungwa, ndo akasema ngoja atoke aende akaangalie wenyeji huko chini, ndo nikawa namsubiri hapa.
Kilisi?
Chris anaitwa.
Mbona mimi sitambui hilo jina la Kilisi? Na vijana wote hapa kijijini mimi nawatambua. Hasa hilo jina unalonitajia mimi silitambui kabisa.
Yaani ni mzaliwa hapa hapa. Mimi hapa ndo ni mgeni, nimetokea huko Dar es Salaam.
Sikiliza nikwambie. Mimi ndo mkuu wa vijana kijiji hichi kizima. Na kijiji kizima wananitambua mimi. Kwa hiyo unapokuja kuzungumza si kwamba ni mwenyeji hapa, mimi simtambui. Unanielewa? Kwa sababu vijana wote waliopo hapa kijijini, yani wote unaowatambua wewe, mimi nawajua, hata aliyopo mjini, aliyopo wapi, hata aliyopo nje ya nchi, mimi nawatambua kwa sababu mimi ndo mkuu wa vijana. Na yani mimi ndo mkuu wa watu wote unawaona. Sasa wewe unaleta dharau. Na nani kakupa ruhusa ya kwanza kuchukua mazingira ya nyumbani kwangu? Unataka uende ukatuloge? Ili ulichokifaa ulichokishika unataka kutuloge, si ndio?
Mimi nimependa tu mazingira, mazingira huku ni mazuri. Njiani toka tunapita mpaka tunakuja hapa, ndipo nikawa naongea na ndugu yangu, namuonyesha, naambia una mazingira yalivyokuwa mazuri, mahindi haya hapa kule da tunanunua, lakini huku yako mengi, ndo nikawa namuonyesha mahindi live nimeyaona leo. Lakini sikuwa na nia mbaya kweli kaka, haki ya Mungu. Haki ya Mungu mimi sikuwa na nia mbaya.
Wewe. Wewe natuja. Eh? Wewe natuja ante? Yaani oshikaga akaya yane wanja kwena makelege yangu. Eh? Ninage. Ninage. Kupavu.
Kaka, naomba unisamehe kaka, mimi sina nia mbaya, kia Mungu tena niamini. Mimi namsubiri tu yule mwenyeji wangu, afu mimi ni mgeni. Naomba unisamehe tafadhali.
Wewe jeuri. Haya, toka.
No, kaka, nisamehe kaka tafadhali, naomba unipatie, nisamehe. Kweli sikuwa na nia mbaya, nisamehe tu.
Wewe kumbe unadharau, si ndio? Eh? Wewe unadharau? Wewe unadharau anti? Ushawahi kulogwa? Sasa kumbe wewe nimekuona unadharau. Sasa ngoja nikuoneshe. Pumbavu.
Kaka, kaka,
Pumbavu, usinishike.
naomba unisamehe kaka, mimi haki ya Mungu sikuwa na nia mbaya, usinichote unyayo, naomba unisamehe. Mimi haki ya Mungu, mimi sijaja kwa nia mbaya, nimekuja huku maisha tu mjini yamekuwa ni magumu sana kaka, sijaja kwa nia mbaya, haki ya Mungu tena Mungu shahidi, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kaka.
Shenzi wewe.
Cha baba jamaa, oh, ya baba, cha baba jamaa, oh, ya baba katwaluka nao. Oh. Mwanangu wengelekela mwanangu, oh, nangu ikeveni muno, nangu ikeveni muno, nangu chingulungulu, oh, chingulu. Karibu.
Nyanya.
Nyama binadamu tamu kishusha chake damu.
Nyanya.
Nyama binadamu kishusha chake damu.
Nyanya.
Nyama binadamu tamu kishusha chake damu.
Nyanya.
Nyama binadamu bwana wewe kishusha chake damu.
Hivi wakati unahamia hapa kijijini ulisema umetokea wapi?
Yeah. Nitokee wapi na wewe? Mimi si wa Miole hii hii tu, toka niko mdogo tu. Niko tu hapa hapa mimi. Mimi bwana hapa ndo kwetu, ila tu nilitoka hapa nikiwa mdogo, nikiwa nini, nikawa huko basi, nikarudi tena hapa hapa, lakini mimi wazazi wangu chimbuko langu hapa hapa, nitoke wapi?
Hivi kwenye familia yako wewe mko mapacha?
Ma? Vipi kwani? Kuna nini?
Kuna ujio wa mgeni hapa kijijini, na mgeni huyo anafanana kabisa na wewe. Wakati Bichilendo aliponiagiza nipeleke maji, nilipowapelekea niliona anaogopa, na nikashangaa kwa nini anaogopa matukio hapa kijijini. Nilifikiri kuwa ni wewe. Na pia kilichonishangaza zaidi, anaongea sauti tofauti na wewe.
Kuchidachi. Sore jani hapa kijiji hapa. Ma. Ani mbongo biko hatari hambi, ani chamani hichi. Umesikia? Unajua dunia hii bwana, Mungu anatisha sana. Yaani amini tu siamini, tumeumbwa wawili wawili. Hata wewe hivyo ulivyo, isikute kuna mtu umefanana naye huko, lakini mi nilizaliwa mwenyewe tu. Nilizaliwa mwenyewe tu, simjui mimi huyo mtu. Yupo kama mimi kabisa.
Nyanya. Nyanya.
Nyama binadamu tamu kishusha chake damu.
Nyanya.
Nyama binadamu tamu kishusha chake damu. Uko wapi?
Nimetoka kidogo.
Nimetoka kidogo. Hivi una akili kweli? Yaani umeondoka na funguo store afu umeondoka kusikojulikana. Hivi hiyo ni akili kweli?
Sama, nakuja.
Wewe na mwana.
Usitamani cha mtu, tamani mwiko.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Usikimbie, usikimbie, usikimbie. Wewe tena. Nyanya.
Shikamo.
Nyanya.
Shikamo. Shikamo.
Mbona salamu yangu upokei? Inamaanisha salamu yangu umeidharau?
Sasa hizi.
Nakwambia narudia tena kosa lile lile. Sema shida yako.
Samahani, unanikumbuka eti?
Nakukumbuka na ndio maana nakusikiliza.
Basi saa zile pale ulivyotukaribisha pale kule, tukaondoka na yule mwenzangu yule Chris. Tukaenda tukafika kwenye nyumba moja hivi, akasema tupite hapa. Kuna ndugu yake sijui nani yake, akasema tupitie hapa. Alafu tusalimie, sijui alisemaje, sijui akasema basi tukafika hadi pale tukagonga, kukawa hamna mtu. Akasema ngoja nikamwangalie kule chini, anakaa kule chini kwenye miti anapunga upepo. Nisubiri hapo, nikawa nimemsubiri hivi. Basi baada ya muda mchache akatokea mtu mmoja hivi alivaa kama ulivyokuwa umevaa wewe kule. Akanifokea, amesema mimi nimekuja kwa nia mbaya, eti sija kwa nia nzuri. Akanifukuza, afu kanipokonya hadi na simu yangu. Sasa mimi sijui hata nielekee wapi, hata njia sijui. Kwa hiyo mimi nikawa tunapita njia hapa hivi, nikasema ngoja nipite hapa niulizie, maana nimezurura zurura huko, sijui hata nielekee wapi. Bahati nzuri ndo nikakukuta na wewe pia ndo hapa. Kumbe hapa ndo unaishi.
Kwani mnamaanisha bado hamjafika tu mlikokuwa mnaenda?
Ndio tulikuwa bado. Kwa mimi lengo langu nataka unielekeze kwa kina Chris ni wapi ili niende.
Sisi huko haitwi kwa jina la Chris. Anafahamika kwa jina jingine.
Basi naomba unielekeze kwao. Imekuwa tu kama bahati kukukuta tena hapa, maana nilikuwa hata sijui kama unaishi hapa. Kumbe ndo unaishi hapa.
Ah, sawa. Unaona njia ile pale?
Hii.
Ile pale.
Ile.
Uhesabu nyumba ya kwanza mpaka ya saba. Ile ya saba ndo ya kwao.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwisho saba.
Ya saba ndo ya kwao.
Basi naenda.
Wasalimie.
Asante. Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Nyanya.
Nzuri.
Nyanya.
Salama.
Wewe kulikoni na kusalimia salamu ya kijijini kwetu? Hautaki kuitikia.
Nimeitikia mbona, nimesema nzuri. Nimesema nzuri, hujanisikia labda nimeitikia.
Sawa, nikusaidie nini?
Mimi ni mgeni wenu. Ni rafiki yake na Chris, tulikuwa tunaishi wote kule mjini. Kwa hiyo tulikuwa tumepotezana hapo katikati. Tumepotezana, kwa hiyo kuna sehemu alielekea kidogo akaniacha. Tukawa tumeachana njia. Kwa hiyo nimepotea, ndo nimeulizia ulizia huko nilikotoka, nikaelekezwa kwamba nyumba ya saba ndo kwao, hivyo ndo nimekuja.
Huyu Chris ni nani? Mwanamke mwanaume?
Ni wa kiume, ni rafiki yangu mimi, tulikuwa tunafanya naye wote kazi kule kiwandani mjini. Kwa hiyo ndo nimepotea njia. Ndo nikaelekezwa nije hapa, kwa hiyo mimi ni mgeni wenu. Ni rafiki yake mkubwa sana.
Hapa hakuna mtu anaitwa Chris. Hapa naishi mimi pamoja na bibi yangu. Mimi naitwa Mlanda, naishi pamoja na bibi yangu. Na unavyozungumza kwamba huyo Chris, bibi yangu hana mtoto hata mmoja. Wote ameshawatoa ndagu. Na maana kwamba amewatoa kafara.
Kwa hiyo Chris aishi hapa, lakini mbona nimeelekezwa kabisa ni nyumba ya saba?
Nimekwambia Hapa naishi pamoja na bibi yangu. Bibi hana hata mtoto hata mmoja. Nipo mjukuu peke yangu, nipo ana mjukuu mmoja. Watoto wake wote ameshawatoa, kaisha watoa ndagu, amewala nyama. Kingine nini nikusaidie?
Sasa.
Unakaa unanicheleweshea tu muda wewe. Hem, kwenda huko.
Usitamani cha mtu, tamani mwiko, kutamani cha mtu marufuku. Ai wewe. Kibaya zaidi imani za kishirikina zimewaja. Awe mtoto ama mkubwa, jua bara wanaishi kwa vitisho. Uchawi ushirikina ndio yao ajenda.
We, njoo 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 hapa, njoo. Sogea hapa. Bebe.
Usitamani cha mtu.
Wena masala ninga masala nduhu. Eh? Wena masala ninga masala nduhu ante. Wena tuja ante. Ikaya ingwe ndoa tale. Ya? Hivyo kijana mbishi sana, si ndio? Ina maana nilivyozungumza hujanisikia. Umedharau. Nimeshakwambia kabisa toka awali uondoke katika kijiji chetu. Na iweje unaendelea kung'ang'ania na hali ya kuwa unajua kabisa hautakiwi hapa. Sasa usitake kutuletea matatizo.
Lakini kaka, mimi kweli nilikuwa naondoka na najuta hata kwa nini nimekuja huku. Lakini kaka, mwenyeji wangu nishapotezana naye toka nilipotoka pale, mimi nazurura tu muda wote na sijui nielekee wapi. Ungenisaidia angalau kunipata simu kaka, ili mradi tu nimpate mwenyeji wangu nipate kuondoka.
Kelele. Linene la masemba ina ene. Halafu unaniita kaka mimi, unanijua? Mimi kaka yako toka lini? Nina undugu na wewe? Nina undugu na wewe? Sikiliza, mimi ndo mjukuu wa tembo wa Temboni niliyozikwa kaburini siku 42, kisha nikafufuka nikaendelea kuishi katika kijiji cha ardhi ya Mioyo. Na vijana wote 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 na wafahamu. Ndio maana nikakwambia kabisa, huyo unamtaja kwamba sijui ni rafiki yako sijui nani yako, mimi simtambui. Na ninavyokutizama kabisa wewe itaonekana ni mtu ambaye unahitaji cheo changu mimi, halafu unajivisha sijui umetoka mjini sijui mjini. Mjini kitu gani?
Hapana. Hapana kaka, mimi kweli haki ya Mungu nakuhakikishia sina nia mbaya mimi kuja hapa. Lakini mimi mngenirudishia tu simu yangu tu ile, mimi ningewasiliana na mwenyeji wangu anirudishe tandiko toka, au ningejua njia mimi ningeenda. Lakini toka ulivyonifukuza pale mimi nazurura, sijui hata niende wapi.
Kimya! Unajilizaliza nini? Halafu sikiliza nikwambie. Kama unakitaka cheo changu, sasa ni lazima na wewe ni sharti ujikwe kwanja hange ufufuke wiza hawelelo ndio utaweza kunifikia mimi. Ufe ufufuke ndio utaweza kunifikia mimi kwenye level zangu. Lakini unakotaka sijui niongee Kiswahili gani unielewe. Mimi ninachotaka uondoke katika kijiji chetu. Kwa sababu gani? Haiwezekani umeng'ang'ania kwenye kijiji chetu. Unatutaka nini? Eh?
Basi samahani. Naomba unisikize tu dakika moja. Kiukweli mimi sina ubaya wote na sijui chochote mimi. Ila mimi nilikuja huku kwa ajili ya maisha kuwa magumu mjini na sijaja kwa lengo baya kwamba nataka kupindua cheo chako. Nimezurura sana, nitalala wapi usiku ukifika? Ungenirudisha tu hata simu tafadhali, hata simu nirudishe nimpigie mwenyeji wangu basi anirudishe alikonitoa. Tafadhali naomba unisaidie.
Wewe usiendelee kunipigia kelele. Sahau kuhusu chochote. Na kwa sababu wewe ndio umeingia kwenye kijiji changu kwa makosa, hii ndo adhabu yako. Na ili kuepusha matatizo yasitufike sisi wala yasikufike wewe, ni vema kuondoka. Nimeshakwambia utoke, kwa nini unang'ang'ania? Eh? Sikiliza nikwambie. Hilo neno la sijui naomba, sijui nini, iwe mara ya mwanzo na mwisho. Alafu wewe sijeuri, wewe sijeuri.
Usitamani cha mtu,
Sasa ngoja nikuoneshe.
tamani mwiko, kutamani cha mtu. Usitamani cha mtu, tamani mwiko, kutamani cha mtu marufuku. Ai wewe. Kibaya zaidi imani za kishirikina zimewaja. Awe mtoto ama mkubwa, jua bara, wanaishi kwa vitisho. Uchawi ushirikina ndio yao ajenda.
Uyole imekuwa ni ardhi inayohusudu uchawi, ni ardhi ambayo haina hofu ya Mungu, ni ardhi ambayo.